Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa hapa, na leo ni siku ya mwisho ambapo namalizia kipindi chetu ambacho tulikianza, tulikuwa tukielezea kilimo bora cha mahindi. Sasa leo ni hitimisho, na katika kipindi cha leo nataka nizungumzie kitu kidogo tu, lakini ambacho kinaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Leo nataka nizungumzie swala zima la uvunaji na utunzaji wa mahindi baada ya kuvuna. Kwa hiyo katika kipindi cha leo utafahamu namna gani unatakiwa kuvuna, lakini pia utafahamu ni vitu gani vya msingi unatakiwa kuzingatia wakati wa kuvuna na mambo mengi ambayo utayafahamu. Cha msingi subscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia wetu na kujifunza mambo mengi ndani ya Rubaba TV. Kitu ambacho mkulima anatakiwa kukifahamu, mahindi, siku za kuvuna mahindi zinatofautiana kulingana na mbegu. Kwa sababu gani? Kuna mbegu za muda mfupi pamoja na mbegu za muda mrefu. Sasa ni siku gani utaweza kuvuna inategemea na ni mbegu ipi ambayo unaitumia. Sasa cha msingi, wewe mkulima ni vyema kuhakikisha unasoma maelekezo ya mbegu na kumuuliza muuzaji, je, hii mbegu unayoitumia ni ya muda mfupi au ni ya muda mrefu? Na kama ni ya muda mfupi, basi itachukua muda gani kukua hadi kukomaa, na kama ni ya muda mrefu pia itachukua muda gani kukua hadi kukomaa. Na swala la kiasi cha mavuno pia nalo linategemea na fakta nyingi nyingi, mfano aina ya mbegu, aina ya udongo, management na vitu kadha wa kadha. Lakini kwa ujumla tu, kwa haraka haraka ni kwamba kama mkulima ukipanda kitaalamu katika shamba la ekari moja unatakiwa uvune mahindi gunia kuanzia 20 hadi 30. Sasa hapo katikati inategemea ni aina gani ya mbegu na sababu ambazo tayari nimeishazitaja hapo mwanzo. Ni kitu cha msingi ni kuhakikisha wewe mkulima unavuna mazao yako wakati tayari yameshakomaa. Usisubiri ukaacha sana, inaweza kukusababishia hasara. Na sasa kitu kingine, baada ya kuvuna unatakiwa kwanza kuyakausha haya mahindi yako. Na hii kitendo cha kukaushwa kinafanywa kwa kuanikwa kwenye jua. Unaweza ukaanika kwa siku 3 hadi 5, na ukishaanika hapo kwenye jua, basi moja kwa moja mahindi yako yatakuwa yamekauka hadi kufikia kiasi cha unyevu ambacho kinahitajika, ambacho ni 14%. Na kwa nini sasa kinakaushwa? Kwa sababu usipokausha mahindi yako na pale unapoenda kuyatunza katika ghala, moja kwa moja yataweza kuvunda na kuoza. Kwa hiyo hakikisha unayaanika kwa wakati na unaanika hadi kufikia kiasi cha sahihi cha unyevunyevu. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho wewe ndugu mkulima unatakiwa kukizingatia. Kwa kumalizia ni kwamba hakikisha baada ya kukausha mahindi yako basi unayasafisha kuondoa particles ambazo hazihitajiki, na maana hapo ni mahindi mabovu pamoja na uchafu ambao unaweza ukawa unapatikana ndani ya hayo mahindi. Na kisha unatakiwa kuyatunza vizuri pamoja na kuweka dawa ambazo zinatumika katika kuhifadhi. Dawa ziko nyingi, makampuni mengi mengi sana yanatoa dawa hizi za kuhifadhi. Kwa hiyo ndugu mpenzi mkulima, unaweza ukaangalia katika eneo lako au ukaenda katika maduka ya Agrovet na kufahamu ni dawa ipi nzuri ambayo itakufaa zaidi. Na baada ya hapo basi unaweza ukatunza katika ghala na kufanya process zingine. Ni tumaini langu umejifunza na umefahamu kitu kidogo ambacho labda ulikuwa ukifahamu, na huu ndio mwisho wa somo letu la kilimo cha mahindi, kilimo bora cha mahindi. Na mwisho wa kipindi hiki basi ni mwanzo wa kipindi kingine. Je, ni kipi ambacho tutazungumzia katika kipindi kingine? Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata updates na kufahamu ni kipi ambacho tutakiongea katika kipindi kingine. Naitwa Imani Rubaba, mpaka siku nyingine, asante.